Leo ninazungumza kanuni 4 zitakazoweza kubadilisha maisha yako na kukuweka katika hatua tofauti ambayo haujawahi kufikia katika historia yako. Kanuni hizi 4, ya kwanza tunasema kwamba listen more, sikiliza sana. Ya pili tunasema speak less, ongea kidogo. Ya tatu tunasema observe more, tazama zaidi. Ya nne tunasema kwamba react less, usifanye maamuzi kwa kukurupuka. Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Tunaanza na kanuni ya kwanza, listen more. Ukweli ni kwamba kwa asili binadamu anapozungumza, hasa anapokuwa akizungumza kuhusu maisha yake au mafanikio yake, huwa anajisikia vizuri sana. Inakwenda ni sehemu ya ubongo ambayo tunaita mesolimbic dopamine system, huwa inapelekea furaha ya hali ya juu sana, hasa pale mtu anapozungumza kuhusu maisha yake. Kwa hiyo zawadi pekee unayoweza kumpa mtu ambaye unampenda ni kumsikiliza. Unapomsikiliza zaidi, huwa anajisikia furaha zaidi kuliko kawaida, na yeye atakuwa anashangaa, anajikuta anakuwa mwenye furaha anapozungumza na wewe. Lakini ukweli ni kwamba sababu ya yeye kujisikia kuwa mwenye furaha ni kwa sababu wewe unamsikiliza. Kama haumsikilizi, unamfanya azidi kuwa mwenye hasira. Kwa hiyo nini unachoweza kukifanya katika maisha yako ili uweze kuwa mwenye mafanikio, kuwa mwenye furaha kuliko watu wote katika huu ulimwengu, ni kwamba sikiliza zaidi. Tunasema kwamba 93% ya ujumbe hautokani na kile watu wanachokisema, bali namna ambavyo wanavyosema. Unapokuwa unasikiliza zaidi, zingatia kwamba tazama macho ya mtu unayezungumza naye. Ukweli ni kwamba mtu anapokuwa akizungumza ukweli au uongo, unapotazama katika macho yake unaujua ukweli halisi. Mtu anapokuwa anapitia maumivu au furaha, ukitazama katika macho yake, katika mboni ya macho yake, unatambua kwamba mtu huyo anapitia furaha au maumivu. Hata kama atajaribu kujisifia zaidi, atasema kwamba ana mafanikio makubwa kuliko wewe na zaidi na zaidi, lakini ukitazama katika macho yake, mboni ya jicho huwa haidanganyi. Ukiwa hausikilizi, ukweli ni kwamba haujifunzi chochote. Unapoongea unarudia kile ambacho wewe unakijua, haujifunzi chochote. Na unapokuwa haujifunzi ndipo unapokwenda kufanya makosa mengi zaidi kuliko kawaida. Kingine, ongea kidogo. Ukweli ni kwamba binadamu anafikiria 80% ya vitu vibaya kuliko vizuri. Unapoongea sana utajikuta unaanza kuongea mabaya ya watu. Utamchukia mtu kwa vitu viwili, kwa sababu ya tabia zake ambazo hauzipendi au kwa dosari za muonekano wake ambazo kwako wewe hazikuvutii. Unapoongea kidogo, kwanza inakuwezesha wewe kukumbuka kile ulichokisema, lakini unapoongea sana hauwezi kukumbuka nini ulichokuwa ukikisema. Watu wengi huwa hawasikilizi, ila huwa wanaongea, na wengi wanapoulizwa maswali huwa hawasikilizi swali linahusu nini, ila anajiandaa kujibu swali bila hata kufikiria ukweli wa kitu hicho anachokwenda kukisema. Kingine, observe more. Ukweli ni kwamba unapotumia muda mwingi sana kuyaangalia matukio katika uhalisia wake badala ya vile ambavyo wewe unataka kuyaona, utaanza kuona vitu ambavyo ulikuwa hauvioni. Tunasema kwamba kila binadamu unayekutana naye anaishi katika akili yake kuliko vile ambavyo wewe unaweza kumfikiria. Kila mtu, kile anachokisema, kile anachokifanya kinatokana na vile yeye anavyojisikia, wala si vile wewe unavyofikiria. Binadamu hatufanani katika mitazamo yetu, ni kwa sababu hatufanani vile tunavyoviamini. Kile unachokiamini wewe kinaamua either upige hatua inayofuata au usipige hatua inayofuata. Kama hauamini kuwa unakwenda kufanikiwa, hata kama utapewa fursa zote, hata kama utashikwa mkono, kikitokea kikwazo tu utaamini kwamba hauwezi kupiga hatua inayofuata. Kwa hiyo zingatia kwamba observe more, tazama vitu katika uhalisia wake, si vile ambavyo wewe unataka kuviona. Tazama tabia za watu kutokana na uhalisia wa tabia zao, si kwa vile wewe unavyotaka watu kuwaona. Na kanuni ya mwisho ambayo ni kanuni namba 4, tunasema kwamba react less. Watu ambao huwa wanakurupuka katika maamuzi yao ni watu ambao hawana muda wa kusikiliza, hawana muda wa kutazama vitu katika uhalisia wao, bali huwa wanaongea sana, na huwa akitaka kitu anataka kitu kwa wakati huo badala ya kutaka kitu katika uhalisia wake. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo huwa yanatokea katika mwili wako. Kwa mfano, unapokuwa unahisi upweke, huwa unajikuta unawashambulia watu ambao wameacha kukupigia simu, hawajakutumia SMS, hawajatenga muda wao kwa ajili yako. Utajikuta unaanza kuwashambulia, unawalaumu kwa nini hawakujali, hawakusikilizi, hawakuheshimu. Kwa nini? Ni kwamba unashindwa kutazama mabadiliko yanayopatikana ndani ya mwili wako. Utajikuta unaanza kuwashambulia watu waliokuzunguka. Utagundua kwamba watu wengi upweke ndio unaowafanya wanateseka.
katika ndoa zao, na upweke ndio unaowazuia wao kujenga mahusiano mapya na watu wengine. Upweke unawazuia watu kutambua kwamba tatizo sio yule ambaye mtu upo naye, bali tatizo lipo ndani yako. Unamlaumu mtu kwa sababu hatengi muda wa kuwa na wewe, kwa sababu una hisia za upweke, unajiona hauna thamani kwa sababu hakuna mtu wa kuzungumza na wewe. Kwa ule upweke, usipotambua kwamba ni upweke unaokutesa, utaanza kuwalaumu watu, lakini si watu. Tatizo si watu wengine, bali tatizo lipo ndani yako. Kwa asili binadamu ni mbinafsi, na kwa sababu binadamu ni mbinafsi, chochote utakachomwambia akifanye, ukitaka abadilike tabia ili uweze kuwa wewe mwenye furaha, tambua unatengeneza mazingira ya yeye kufanya kinyume chake. Hii ni kwa sababu binadamu kwa asili anaishi katika comfort zone. Ukiambiwa badilika tabia ili maisha yako yawe tofauti, haukubali. Unaona kuna ugumu sana katika kubadilika, lakini unaamini kwamba ukimwambia mtu fulani abadilike tabia zake ili wewe uishi kwa furaha, unafikiri ni rahisi. Ukweli ni kwamba ni vigumu sana kubadilisha tabia. Hii ndio maana popote utakapojaribu kubadilisha tabia ya mtu yeyote, mtu pekee atabaki na maumivu ni wewe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafuata kanuni hizi nne. Listen more, sikiliza zaidi. Tumia 80% ya muda wako kuwasikiliza watu. Kingine, speak less, ongea kidogo. Unapoongea kidogo utakumbuka nini ulichokisema. Na kingine, unapotaka kuzungumza, tambua kwamba kila unachokizungumza kina athari kwa watu waliokuzunguka. Na kanuni nyingine namba 3 tunasema kwamba observe more. Tumia muda wako mwingi sana kuangalia watu kutokana na tabia zao, si kwa vile ambavyo unataka wewe kuwaona. Acha watu huru. Ukiwaacha watu huru, vile vile na wewe unakuwa huru. Unapotaka kumbadilisha mtu tabia awe vile unavyotaka wewe, ndivyo ambavyo yeye ataamua kufanya ugumu zaidi kubadilika kuliko vile ambavyo wewe unavyofikiria. Ukiwaacha watu huru, utagundua kwamba tatizo sio wao, tatizo lipo ndani yako wewe. Unakuwa na hofu, ile hofu inakufanya unataka kumbadilisha mtu tabia ili wewe ujisikie kuwa mwenye furaha. Lakini ukweli ni kwamba unapoona hauna furaha kutokana na tabia ya mtu yoyote, tambua kuwa tatizo lipo ndani yako. Kingine, kanuni ya mwisho tunasema kwamba react less. Fikiri kabla ya kutenda. Usifanye maamuzi kulingana na hisia unazopitia kwa wakati husika, bali jaribu kuliangalia tatizo. Jaribu kuliangalia tatizo kulingana na uhalisia wake. Jaribu kuangalia hali unayopitia kulingana na uhalisia wa hali husika, si kulingana na vile ambavyo wewe unavyojisikia. Unataka mtu fulani abadilike tabia ili iweje? Ili ujisikie kuwa mwenye furaha. Kwa unachokihitaji wewe sio mtu huyo kubadilika. Unachokihitaji wewe ni kuwa mwenye furaha. Fanya kitu ambacho kitakachokupa wewe furaha, kisha acha watu huru. Ukiwaacha watu huru, wao wenyewe watakuwa huru kuwa na wewe. Ukiwa wewe mwenye furaha, watu wenye furaha watakuja. Ukiwa mwenye maumivu, utasababisha maumivu kwa watu waliokuzunguka. Kanuni hizi nne zinaweza zikabadilisha maisha yako endapo utakapozifanyia kazi. Ukizifanyia kazi utakuwa katika 10% ya watu duniani ambao ni wenye furaha. 80% ya watu duniani hawana furaha. Chanzo cha furaha yako ni wewe mwenyewe. Ili kupata mafundisho mengi zaidi ya kisaikolojia kutoka kwangu, unaweza kuyafuatilia katika vitabu vyangu. Nimekwisha kuandika vitabu takriban 7, ikiwemo Utulivu wa Akili, Kipindi Kigumu, vile vile Misingi 10 ya Furaha Siku Zote. Furaha yako ndio msingi wa mafanikio yako. Jinsi ya kupata vitabu vyangu ambavyo ni 7 ni kwa kuwasiliana nami kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Facebook na Instagram natumia jina la Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like na kucomment vile vile, alika watu wengine kuja katika channel hii ya Success Path Network, Each One Teach One.